E bwana, kimenuka huku kimenuka tena. Dr. Willibrod Slaa, e bwana, aibuka tena mitandaoni na kutoa siri ya mabadiliko ya baraza la mawaziri, mabadiliko ambayo yalifanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan siku ya jana. E bwana, Dr. Willibrod Slaa ambaye siku za hivi karibuni alikutana na kashikashi za jeshi la polisi kufuatia kile ambacho kilidaiwa kwamba ni uchochezi, watu wengine wakidai ni uhaini. E bwana, leo ameibuka tena na kuizungumzia serikali na kuvujisha siri kubwa sana, siri kubwa sana. Nataka ukae kwa kutulia umsikilize Dr. Willibrod Slaa. Bwana, hii ni Vuta Nikuvute.
Mchana nakumbuka nilitoa kauli kuhusiana na yaliyotokea leo asubuhi kwa maana ya mabadiliko ya kisiasa. Labda nitoe summary kwa manufaa ya wale ambao wamekuja kuingia mchana. Ni kweli wote tumeshuhudia mabadiliko ya baraza la mawaziri, jambo ambalo wanaliita ni mabadiliko madogo kwa sababu unapobadilisha baadhi tu ya mawaziri katika level ya kawaida ya kisiasa inayoitwa mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri. Ukibadilisha akiondoa mawaziri wote kwa maana ya kuvunja kwanza baraza na kuliunda upya, hayo inaitwa mabadiliko ya baraza la mawaziri. Na kwa uzoefu wetu tangu mama ameanza hajawahi kufanya hilo ambalo ni kuvunja baraza zima, kwa maana ya kuanzia waziri mkuu mpaka waziri wa mwisho, na kuliteua tena kwa kuwaweka watu wapya au hata kuwarudia wale wale. Kilichofanyika leo amefanya unaweza kuita cosmetic dressing, kwa maana ya kuwabadilisha wizara, baadhi ya mawaziri, lakini jambo kubwa kuliko yote nadhani ni kuleta nafasi mpya ya naibu waziri mkuu, jambo ambalo nadhani watu wengi nimewasikiliza na wengine wanaandika kwamba mama ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini categorically naomba nitamke kwamba mama yetu bado anaonyesha kwamba yeye si mtu wa kuzingatia katiba. Ni kweli kwa mujibu wa ibara ya 36 ibara ya tatu, ya pili na hata ya tatu, rais ana mamlaka ya kuweza kuteua na kuanzisha nafasi mbalimbali za kiuongozi na za kiutendaji, ndio lugha inayotumika na katiba hiyo. Anaweza kufanya kuunda ofisi yoyote na kuwateua watendaji wa serikali kwa lengo la kutengeneza viongozi watakaosimamia utendaji kazi wa serikali na au hata viongozi wa kusimamia wenzao. Lakini practice ya kawaida ya katiba, nadhani hilo lililofanyika, mwanasheria yoyote ambaye anajua principles za sheria atakuambia ni kinyume na katiba, kwa sababu ibara hiyo ya 36 haiwezi kwenda kinyume na ibara ya 46 ibara ndogo nafikiri ya pili ibara ndogo zaidi ya tatu ambayo imetaja nafasi za viongozi wakuu wa nchi. Viongozi wakuu wa nchi wametajwa katika ibara hiyo ya 46 ibara ndogo ya pili ibara ndogo zaidi ya tatu kama ni rais mwenyewe akisaidiwa na makamu wa rais, akisaidiwa na makamu, akisaidiwa na rais wa Zanzibar na wa mwisho katika klasi hiyo, katika nafasi hiyo ya uongozi ni waziri mkuu. Kama katiba imeshatengeneza ofisi, rais hana uhuru wala mamlaka ya kutengeneza ofisi nyingine. Kwa hiyo ofisi zinazotambulika kikatiba kwa maana ya viongozi wakuu wameshateuliwa na kutajwa na katiba.
Rais hana tena mamlaka ya kutengeneza katiba yake au kifungu chake cha katiba kama anavyoamua mwenyewe. Ana jukumu la kutekeleza katiba, ana jukumu la kusimamia katiba, lakini sio kwenda kutengua kama ibara ya 40 ya 36 inavyotaka, ambayo inasema rais anaweza kuvunja ofisi yoyote na akaanzisha ofisi nyingine. Lakini ofisi ibara ya 46 kama nilivyosema imeunda nafasi za viongozi wakuu, na nafasi hizo za viongozi wakuu wametajwa kwa ofisi zao. Rais hana mamlaka tena ya kucheza na hizo nafasi. Hiyo ni eneo lingine tena ambalo kama tulivyosema katika DP World, rais amevunja ibara ya 34 ibara ndogo ya 5, kwa maana ya kwamba ambayo imetamka wazi kwamba jambo ambalo limeshakabidhiwa kwa mujibu wa sheria na mamlaka na ya bunge, kwa maana ya kutajwa jambo hilo katika sheria iliyotungwa na bunge, rais pamoja na kwamba ni rais wa kifalme hawezi kwenda kinyume na lile tajwa au hitaji la kisheria kama ilivyowekwa na bunge. Kwa hiyo hii ya sasa ya ibara ya 46 na ibara ya 36 ambayo tunaitafsiri, nadhani ni ishara nyingine ya wazi kwamba kwa kweli viongozi wetu na hasa kwa maana hiyo rais wetu sio mtu ambaye ana utamaduni wa kuheshimu sheria, hana utamaduni wa kuheshimu katiba. Viapo vyake vya kuapia katiba ni kama ameviweka pembeni kabisa na kwake havina maana yoyote. Nianzie tu kama utangulizi kwa kusema hilo, kwa maana ya kwamba uteuzi wa naibu waziri mkuu hauwezi kufanyika kwa maana ya kikatiba. Lakini pia inanistusha zaidi kwa sababu ibara ya 46 ibara ndogo ya pili b imetaja viongozi wakuu na majukumu ya kila moja, na ukienda mpaka kwenye ibara ya 52, 53, 54 ya majukumu ya waziri mkuu yanatajwa na katiba. Na kumbukeni kwamba serikali inaweza kuvunjika kwa mfano pale ambapo wabunge kwa utaratibu wa kawaida wa kumwajibisha waziri mkuu wakaamua kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu. Waziri mkuu akishaanguka, baraza zima la mawaziri linaanguka. Hiyo ni kuwaonyesha jinsi ofisi ya waziri mkuu ilivyo na nguvu katika katiba yetu. Na sasa hiki ambacho nakisikia sikia, ninasoma kwamba huyo aliyeteuliwa kuwa naibu waziri mkuu katika matamko anaambiwa ndiye atakayesimamia shughuli za kisera. Ni dhahiri kabisa kwamba inaenda kinyume again moja kwa moja, lakini pia inavuruga mfumo mzima wa kikatiba wa ibara ya 51 kwenda kwenye ibara ya 55. Sasa ni rais wa ajabu sana ambaye au hana washauri kabisa au hawasikilizi hao washauri wake, hata kama yeye si mwanasheria, kwa sababu hatutegemei viongozi wetu wawe na taaluma ya kila eneo. Hatutegemei rais wetu katika mambo ya afya awe na taaluma ya udaktari. Hatutegemei kwenye mambo ya ualimu rais wetu awe na taaluma ya ualimu. Hatutegemei awe injinia. Ndio maana rais anapaswa kuwa na timu nzima ya ile safu unaweza kuita watendaji wa serikali ambao wanatoa ushauri kwa serikali. Sasa nilitegemea kwamba rais atakuwa anapata ushauri wa wanasheria, angalau wale wanasheria wake, washauri wake wa karibu, lakini niwakumbushe vile vile kwamba katiba yetu ina mtu mmoja inayemtambua kama Attorney General au mwanasheria mkuu wa serikali. Jambo lolote la serikali linapofanyika ni lazima liwe limetazamwa kwa jicho la ziada na mwanasheria mkuu wa serikali kwa kawaida.
Kwa hiyo picha ninayopata hapa ni kwamba au na mwanasheria mkuu naye kama ilivyo kwa wanasheria na washauri wameshindwa kutekeleza majukumu yao, au Mheshimiwa Rais pia hasikilizi ushauri wa hao wote. Labda hivyo pia unaweza by extension ukapeleka kwenye ushauri katika maeneo ya DP World, kama tulivyokuwa tunasema mkataba ule wa DP World hata mtoto wa mwaka wa kwanza wa sheria asingeweza kuusaini au kupitisha. Inawezekana kabisa ndani ya serikali kuna mvurugano mkubwa, mkanyagano mkubwa ambao sisi nje hatuuoni, lakini dalili zake zimeshindikana kabisa kufichwa na ndizo tunazoziona kwa nje. Kwa hiyo katika hilo nadhani niliweke tu katika sura hiyo kwamba kitendo cha kumteua pamoja na sifa zote unazoweza kumpa Doto Biteko, kwa maana ya kwamba ni mtendaji mzuri, kwa maana ya kwamba anaweza kuwa mtu anayefaa kwenye nafasi hiyo. Mimi siwezi kuingia kwenye hilo kwa sababu sija tafakari kwa kina sifa zake na kazi ambazo anaweza kuzifanya. Mimi ninatoa critique yangu kwa msingi ya katiba ya nchi ambayo imeweka utaratibu wa kuweka nafasi mbalimbali za madaraka ndani ya serikali. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka kulisema. La pili ambalo toka mwanzo, toka asubuhi mchana tulipopata taarifa nimelisema ni kuwa ninaona kwamba hapa kuna dalili ya mapambano ya ndani kwa ndani katika ndani ya serikali yenyewe, na inawezekana hata ndani ya nje ya serikali, wale ambao wanatafuta kuji establish na kuweka watu wao. Hili ni jambo la tatu ambalo naliona na tumelihisi, tumelijadili mara kadhaa na sasa linazidi kujitokeza wazi zaidi kadiri tunavyosogea 2024 na 2025, kwa sababu watu wanajaribu kuestablish na kushika nafasi zao tunavyoelekea uchaguzi mkuu wa 2024 na 2025. Kwa wale wanaojua siasa, uchaguzi wa mwaka kesho ni uchaguzi ambao kwa watu wengine wa kawaida sio uchaguzi muhimu kwa sababu ni ngazi za chini sana za utawala, lakini kwa wanasiasa makini uchaguzi wa mwaka kesho ndio uchaguzi muhimu kuliko hata wa 2025, kwa sababu matokeo ya 2025 yanategemea kwa kiwango kikubwa maandalizi yanayofanyika na jinsi watakavyofanikiwa kushinda katika maeneo mbalimbali 2024. Hao watakaoshinda mwaka kesho ndio watakaofanikisha ushindi wa wale wanaowania nafasi mbalimbali za juu kwa mwaka 2025, iwe ni kwa ubunge, iwe ni kwa rais, lakini na wale ambao wana aspire rais awateue baadaye kwa nafasi mbalimbali serikalini kama mawaziri. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo la tatu ambalo lazima tulitazame, japo sio rahisi kwa hatua ya sasa kusema hao wa nje wanaoweka mashinikizo yao ni kina nani. Tuna hisia nyingi,